Oh, I just wanted you to comfort me when I called you late last night. You see, I was falling into love. Yes, I was crashing into love. Oh, of all the words you sang to me about life, the truth, and being free. Yeah, you sang to me.
Oh, kumbe ni Juma.
You sang to me.
Habari Juma? Ndio nakusikia. Nipo nyumbani. Nilikuwa nimetulia tu. Gari ina mafuta ya kutosha. Haya, poa poa. Ngoja anakuja, ngoja niangalie dereva kama ataweza kupata muda wa kunileta, lakini nadhani atakuwa na muda. Ngoja. Oh, dada. Dada samani, mbona kuja hivi hivi? Naomba niletee juisi ya kunywa. Ah, dada. Niletee juisi basi. Niletee ya baridi bwana.
And I promise you this time I'll see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. Oh, but I feel it when you sing to me. Just to think you live inside of me. I had no idea how this could be. Now I'm crazy for your love. Can't believe I'm crazy for your love. The words you said, you sang to me, and you showed me where I wanna be. You sang to me. Oh, you sang to me. All the while you were in front of me, I never realized. I just can't believe I didn't see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. Oh, but I feel it
Mdogo wangu Juma. Huwaga nakuelewa.
when you sing to me. How I long to hear you sing beneath the clear blue skies.
Nimefurahi sana kuzaliwa na mtoto wa kike.
And I promise you this time I'll see it in your eyes. I didn't see it.
Niongezee kidogo. Haya.
Believe it, oh, but I feel it.
Karibu juice kaka.
Asante mdogo wangu. Njoo kae dada. Kaa hapa vizuri. Nini wewe mdogo wangu unakwama? Chukua juisi. Na wewe unaenda taratibu. Dada. Unajua dada,
Ehe, naambie.
haya ndio maisha bora tunatakiwa tuishi. Marehemu baba kaacha ameweka mambo safi. Halafu unajua nini? Maisha ni kuchagua. Kuna watu wameamua waishi kama wavuta bangi. Vile vile kuna watu wameamua waishi kama wenda wazimu kwa sababu ya maisha. Sisi tunaishi na mama yetu vizuri sana, tunaishi maisha ya luxury. Pia unaona mama yetu anavyotulea vizuri, maisha ya kitajiri. Au ataka maisha gani?
Wao wanangu, kweli wanangu mna akili.
Asante mama.
Mama, njoo ukae hapa.
Mbeni. Asante wanangu.
Nawe dada, acha kukaa, mletee juisi bwana. We dada, fuata glasi mwekee mama juisi.
Haya, namletea.
Asante wanangu.
Wai basi. Huyu ni mzazi wetu.
Sawa kaka.
Wanangu, mimi nimewalea kwa maisha mazuri, mnayaona. Baba yenu alikufa bado ninyi mko wadogo.
Ngoja nikae karibu na wewe mama. Unajua nikiwa mbali sikusikii vizuri.
Ndio. Baba yenu alikufa bado ninyi ni wachanga, lakini saa hizi mmekuwa, mmekuta mali hizi ndo baba yenu alizoacha hizi mali.
Eh mama.
Basi mwanangu, nimewapeleka shule, naona mwenzako na yeye anachelewa, naye ameenda shule. Bahati nzuri wewe umefaulu.
Mwekee mama juisi, kwa nataka ajiwekee mwenyewe.
Hamna, naweka.
Umefaulu. Kwa hiyo sasa wanangu, naomba haya maisha mlionikuta nayo tuendelee nayo, msibadilike. Mnajua saa hizi nchi imebadilika. Salumu, hii dunia mnaiangalia na mnaiona ilivyo, na nchi imebadilika, si kama mimi wakati na wazaa nyinyi.
Ndio mama. Ndio mama.
Saa hizi hata magonjwa yamekuwa mengi, kuwa na kupo wachawi wamekuwa wengi, lakini mwanangu, naanza kwako Salumu, ukipenda kuwa mwanamke, angalia familia ikoje.
Sawa mama.
Tafuta mwanamke, uliza hata majirani wakwambie kwao na msichana wanaishije. Huko kwako nimetoka, nimeingia kwa Samia. Samia, wewe ni mtoto wa kike, angalia hali ya maisha ya saa hizi. Samia, najua wewe ni msichana, umemaliza shule, Mungu amekujalia, hujajaliwa kupata kazi, najua utapata mchumba, utaolewa. Ukiolewa mwanangu, naomba usijichanganye. Unajua wasichana mnadanganywa na marafiki zenu wanawake ambao utawakuta kule kijijini. Watakufundisha madawa, utakuwa mchawi. Ukiwa mchawi, kwangu hapa ndo kwa Salumu, maana Salumu ndo aliachwa kama baba ya wa mji. Hautaingia kwangu hapa. Hilo uende ukiolewa unalijua. Usijichanganye kwa madawa. Mimi sikutafuta madawa, baba yenu alikufa kwa Mungu, ndo hayo yangu. Sasa
Unasikia mama? Mimi huko nilikokuwa nasoma wacha wengi mno mama, yani nimeangalia mambo mengi ya dunia, nimejifunza mengi kupitia kwa watu.
ndio. Ndio.
Umeona? Kuna rafiki yangu mmoja amerogwa, kashindwa hata kufanya mtihani wa taifa.
Ndio.
Hivyo hivyo mama, umetufunza mengi, umetuhusia vizuri.
Ndio. Ndio.
Labda nisijue kwa dada yangu. Dada, mama usia aliyotupa ni mzuri sana. Na mimi nakusihi kama kaka yako, naomba uzingatie. Na ukijichanganya tu hapa nyumbani ukanyagi. Ishi vizuri na mmeo, ukimpata kupata kukosa yote majaliwa. Wasikia dadangu?
Eh, nasikia kaka.
Unasikia dada? Unaonekana mpole mpole, lakini nyewe wapole mna matatizo. Bora uishi kama mama. Mama umetulia vizuri. Huyu ndo mama, huyu anastahili kuitwa kabisa mama, anafaa kuongoza hata nchi. Wanawake wangapi?
Mwanangu, unanisikia sana. Mwanangu, usiangalie hii dunia, watu wengi wameshakufa. Unayoyasema ni kweli.
Mdogo wako huyu akienda huko akajichanganya, sisi hapa ujue Salum, mimi sitamfungulia mlango. Labda kama wewe utakuwa umejenga utampeleka kwako.
Naanzaje?
Mimi kwangu.
Yaani avunje taratibu na sheria za nyumbani. Wewe ni mama mzazi. Hata vitabu vinasema muheshimu baba na mama upate heri uishi miaka mingi duniani. Kwa hiyo na mimi namuheshimu mama, siwezi kufanya hivyo mama yangu. Yaani mimi mama umemfukuza nyumbani, alafu mimi hata kama nina kwangu kwamba karibu napeleka wapi? Mtu anayeharibu jamii, mtu mvurugaji. Siwezi kufanya hivyo mama, nakuheshimu sana.
Wanangu, uchawi ni kitu kibaya sana.
Wewe dada. Wewe. Wewe dada.
Abe?
Simama basi. Samahani dada kwa usumbufu.
Bila samahani kaka.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa hapa hapa tu Runazi.
Runazi?
Ndiyo.
Sasa dada, huku unatokea wapi? Kwani nyumbani kwenu ni huku?
Hamna, kule kuna shamba letu la miti.
Ah, ina maana unatoka kwenye shamba lenu la miti.
Ndiyo kaka, kwani nini?
Shida yangu dada, kwanza kwenye mazingira haya mimi sijawahi kukuona. Na ndio maana nimekusimamisha. Shida yangu dada, hivi kwanza una simu?
Ndiyo, nina simu.
Naomba unisaidie namba yako.
Namba yangu
Naomba unisaidie.
007.
Niweke.
Tayari kaka, kishaingia utanipiga.
Haya, asante. Sio kwamba nitakubipu, nitakupigia. Sasa dada, namba yako umenipa. Kwa hiyo ni save nani? Naomba jina lako basi, sijakujua.
Naitwa Samia.
Samia? Ah, jina zuri kama sura yako ulivyo.
Asante kaka.
Samahani dada. Umesema unaitwa Samia ila unaishi hapa Runazi.
Ndiyo. Kaka, maisha tunayoishi mimi na mama na wewe pia naona ni mazuri.
Umejuaje? Maisha yenyewe ni mazuri kweli mdogo wangu.
Naishi maisha ya furaha hata mimi kwa kweli. Nashukuru.
Dada,
Abe.
yaani mama ametulea vizuri. Aisee, mama anafaa dada yangu. Sasa dada, si ulimwambia mama kuwa hujapata mchumba wala huna hata mpenzi?
Nilimwambia mama.
Si umwambie akufungulie hata biashara, wewe unafanya biashara yako. Maana yeye anamkia kazini, mimi naamkia kazini. Wewe mwenyewe tu ndio unabaki nyumbani. Tuweke hata mfanyakazi.
Kweli kaka umenikumbusha. Yaani mama akija tu namwambia.
Hapo nimekuelewa mdogo wangu. Sio unakaa tu nyumbani wakati ajira unasubiri. Au unaonaje?
Fanye.
Unafurahia huo unaishi nyumbani tu peke yako?
Hamna, mama anipatie tu kazi.
Patie kazi eti. Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Unasikia dada? Mimi nimeamua kuja kuoa mpaka wewe uolewe.
Sawa kaka.
Wewe ukishaolewa tu na mimi nafanya mambo mengine, nanunua nyumba nyingine, mama namwacha hapa nyumbani, sio mama anakalia eti ni nyumbani, huyo ndio baba mwenye nyumba. Mimi nabaki hapa kama mlisi. Mimi mali za ulisi huwa sitaki.
Hapana kaka. Mambo ya ulisi. Unatakiwa ulisi wewe, make wewe ndo mkubwa. Mimi nitaolewa niondoke.
Nikwambie kitu kimoja dada.
Niambie.
Watoto hata ukizaa sio kwamba wanalisi nyumba, wanalisi mali, wanalisi elimu. Haya ni mambo ya kutafuta tu. Mimi natafuta mambo yangu, alafu na hii itakuwa tu ni nyongeza tu ya kawaida.
Alafu kaka nimekumbuka. Hivi yule Hamisa ulishagaachana naye?
Usiniambie masuala ya wanawake.
Mimi natafuta pesa. Wanawake wa nini? Nakushangaa dadangu kwamba Hamisa alichonifanyia mimi mdogo wangu, kwanza sitamani.
Kwani alikufanyia nini kaka?
Mdogo wangu, yule Hamisa sio mtu. Yule msaliti, chinisi. Ndio maana nakwambia wewe ukipata mchumba angalia, sio ukurupuke. Kwa yule mimi nilipotea njia. Sio mwanamke sahihi. Mwanamke ili mradi mwanamke anavaa gauni.
Kweli kaka? Acha kuwadhalilisha basi wanawake. Hamisa hajakutendea kitu kibaya, sema tu wewe uliamua kumchukia.
Acha hivyo, unaongea au unaimba?
Sinakwambia.
Maneno kama hayo sio unaniambia mdogo wangu.
Mimi nilitaka kujua kama uliachana naye.
Hebu ondoka, ondoka. Rudi bwana ukae. Tuachane na hayo masuala ya Hamisa. Wajua unanichukiza wewe. Mimi kwa tu nakupa stori za amani. Mama ametufanya tujihisi tuko mjini. Unaelewa maana ya mjini?
Eh.
Simaanishi mji unaoelewa wewe, kwani hapa kijijini?
Hapa mjini.
Anaimaanisha kwamba tuishi kama wafalme. Umeelewa mdogo wangu?
Nimekuelewa kaka.
Sasa kuna jamaa alikuwa anipigia simu hapa. Ngoja nimsikilize kwanza. Dakika moja nampigia simu. Ndio kaka. Haya nakuja. Nakuja mdogo wangu. Naondoka mdogo wangu, sawa?
Haya kaka.
Haya. Ah, Frank. Nimekuchelewesha bwana. Twende.
Sasa hapo ngoja nimpigie Samia.
Halo.
Mambo.
Poa.
Uko poa? Umenijua?
Naongea na nani mwenzangu?
Ah, ndio hivyo nilikuwa nakuuliza umenijua?
Bado sijakufahamu.
Ah, ni yule kijana uliyompa namba jana.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Jamali. Kwa
Jina zuri kama wewe.
Ah, nikadhani labda umenisahau.
Siwezi nikakusahau.
Kwa hiyo sasa hivi uko wapi wewe?
Niko sasa.
Ah.
Niko nyumbani.
Ah. Sasa
Kwa
Wewe labda una makusudi gani na mimi?
Ah, mbona mengi tu, hata kukuoa naweza nikakuoa.
Kunioa tena?
Kwani kukuoa kuna shida? Maana mimi nimekupenda toka moyoni tena.
Una uhakika na maneno yako? Kwa hiyo wewe unaishi wapi kwanza?
Mimi naishi Mnazi. Oh. Halo?
Kwani umejenga?
Nimejenga tena nyumba nyingi, sio moja.
Umeoa?
Ah, bado sijaoa sana, nakwambia nakupenda afu nimeoa.
Kama hujaoa sawa.
Ah. Basi nitakupigia baadaye tuje tuongee vizuri.
Kwa hiyo tutaonana wapi?
Mimi nitakuja kwenu, si umenielekeza?
Haya, poa. Karibu kitupo.
Haya. Karibu. Ah.
Brother, mbona anacheka?
Kawaida tu mdogo wangu. Mdogo wangu, peleka mafuta kwanza ndani alafu urudi nikwambie.
Sawa.
Mdogo wangu, hebu njoo hapa kwanza nikwambie.
Niambie sasa.
Mdogo wangu, naziona hizi SMS, kuna mtu nilikuwa nachati naye hapa. Alafu ujue nini, nilikuwa sina mpango hata wa kuoa. Ila sasa hivi nataka nioe.
Oh, maana umri umeenda.
Ndio mdogo wangu.
Umekuacha.
Si unaona shemeji yako namba mpya hii. Samia, anaitwa Samia. Kweli mdogo wangu.
Ndio nimesahau. Ninakwambia umri umeenda. Mimi nataka kujua, unataka kumuoa na wewe?
Wewe usijali mdogo wangu. Utamuona tu shemeji yako. Niambie.
Nishajua. Unataka kumuoa ni Janet.
Ah, wewe mdogo wangu. Janet mimi? Janet kwanza hatuendani kabisa. Wapi na wapi mimi Janet?
No.
Yaani mdogo wangu nikwambie yule demu wangu ni msumari.
Au kama ni Msomali ni Janet.
Ah, Janet tena. Mbona nirudisha nyuma tena?
Hapana. Nimekumbuka. Ni Joan.
Umekumbuka nini? Johari.
Yule ndo ambaye nimeshajua unataka kumuoa.
Ah, mdogo wangu. Yule anaitwa Samia.
Alafu nikwambie kitu.
Niambie.
Mama alishatuambia kitu. Ukitaka kuoa
Ndio nakumbuka mdogo wangu. Na mimi nitafanya hivyo hivyo kama nilivyofanya hivyo.
sio tunaenda huko mtaani tunazoazoa tu tunaleta.
Hamna mdogo wangu, sio kwamba nimezoa, nimechagua ule ni
Kwani natokea kwenye nyumba yako?
Hii hapa ni nyumba yangu, natoka kuikagua.
Ila nyumba nzuri. Inamaanisha wewe ndio mwenyeji wa humu? Sasa nikwambie dada, mimi na wazo.
Na wazo gani mdogo wangu?
Unaniambia wazo gani? Sasa mimi ningependa uolewe na kaka yangu.